Mwenye mwili wake jitu na miraba yake mtu na nyama zangu pamoja na kimo changu.
We
Wakati wa chumba cha mwari. Na mimi leo jamani, naomba nizungumze na wanawake wote. Jamani, wanawake mlioolewa, wanawake wenye ndoa zenu, wenye waume zenu, mshukuruni Mwenyezi Mungu. Wenzenu wakesha ugangani huko, wanalala juu ya makaburi, washakoga mimaji ya taka, baada ya kujipaka marashi wajipaka ukoko wa ugali,
chale kama zote wanajichanja.
zinazoonekana na zisizoonekana. Mlango baada ya kuingia kimbelembele wanaingia kinyuma nyuma, kiatu anavaa kushoto kulia, ili tu apate mume.
Nyie.
Sasa wewe mume umempata, unamletea istizai. Mume unaye, unamletea kasheshe, unamdolishia.
Waeleze.
Ukijaliziwa mwenzio hapo, warejea tena ugangani, wataka kumuondoa bi mdogo. Haka kizuri kienzi cha kwako kitunze babu we. Na tikiti bovu liko shambani kwako, lile zuri unaloliona kwenye shamba la mwenzio sio lako. Oh, mume wa fulani mzuri, wewe uzuri wako unaujulia wapi kama mkeo hajakwambia? Unajua mume wa mtu utamuona mzuri kwa sababu mkewe kaamua kusema nini mazuri. Lakini kila mtu akisema mseme mume wake mbaya, wewe utatamani mume wa mtu wewe. Lakini utakwambia mume wangu mashallah, mume wangu, mtu anaona jamani ukapata. Lakini yaka mabaya mwenzake anafanya nini?
Anafungia kibindoni.
Anayaficha. Sio, unanielewa vizuri? Unajua kwenye kupendana pale zile dhambi zenu zile zinafichana pale. Kwa hiyo dhambi za mwenzio uzioni na mwenzio dhambi zako afanye nini? Azioni, kwa sababu upendo kuna nguvu. Lakini kama ampendani, kila siku unamwona mwenzako ana dhambi, kitabu tu wamwandikia.
Ndio.
Waweka kitabu tu, wasubiria siku ya hukumu umpeleke jehannam. Astaghfirullah. Sasa nini leo nataka kuzungumza na wanawake walioolewa? Kikubwa nachotaka kuzungumza na wanawake walioolewa ni kuhusiana na hivi vipato vya waume zenu. Jamani, si kila mtu anajua kitanda anacholalia. Wewe kitanda chako si ndio unajua kama kina kunguni ama hakina?
Haswa, haswa.
Sasa ya nini ukampe magharibi ya roho mtoto wa watu hilhali hali halisi ya mumeo unaijua? Kwa nini ukajitia matashtiti? Kwa nini ukajipe madeni ilhali wewe kipato chako na cha mumeo unakijua?
Ai.
Kwa nini unataka ukaishi maisha ya ufahari ilhali hali halisi yako na mumeo unaijua? Kwa nini ukampe presha baba wa watu? Kwa nini ukamzeeshe kijana wa watu angali ndio kwanza na miaka 45 akaonekane kama mzee wa miaka 72? Nini shida we mwanamke ukiulizwa? Kuna wanawake wanaishi maisha ambayo hayako kwenye kipato cha mumewe wala kipato chake yeye, ili mradi tu anataka watie watu joto wakati baridi, anataka watie watu baridi wakati jua kali linawaka. Sasa matokeo yake kama ni madeni mama, kila siku pale watu waja kugonga, na akienda kama kukopa anakwenda kwa jina la mumewe, akienda vikundi kuchukua mikopo mama anachukua kwa jina la mumewe.
Nyie. Shughuli.
Nisipolipa mimi atalipa mume wangu. Mume yaka kule habari yana yeye huku mtaani apewe sifa. Mke wa cha Mungu umemuona?
Nyie.
Mke wa cha Mungu kwanza ile pochi yake alibeba jana shogangu uliona?
Kienda kwenye shule ataka atunze aonekane mke wa cha Mungu katunza.
Mama akienda kwenye shughuli anataka aonekane Mrs. cha Mungu tu, wengine wote wasionekane.
Tu mimi natema mate chini, Mungu aniepushie mbali maisha hayo. Hata siwezi mwenzangu.
Shoga Mrs. cha Mungu umemuona? Shoga mama ule mtandio hivyo unajua pesa ngapi ule mtandio? Mama mtandio Marish, mama mtandio 55,000 ule.
Tunapenda sifa wanawake.
Shoga hivi lile pochi umeliona? Pochi ile mama soma box yale. Pochi zile mama nasikia. Unakumbuka lile duka siku zetu tuliingia hapa tukauliza mapochi shoga yangu?
Ndio shoga.
Pochi 245,000 ile. Mrs. cha Mungu anataka akiingia kwenye shughuli aache historia.
Sitaki mie. Alafu sasa mtaa ambao hiyo pochi inauzwa 200,000 mpaka 300,000, nyie Yesu kasema jamani, elimu ya biashara kweli inahitajika. Mtaa huu kaeke pochi 300,000, 200,000. Unaijua Mwananyamala unaisikia.
Anataka akiondoka kwenye shughuli watu wasizungumzie mambo ya shughuli, azungumziwe yeye.
Na hiyo wanaipata sana.
Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Lakini kule nyumbani kwake yeye kabeba pochi ya 245,000, kavaa kiatu cha 165,000, amevaa jiguo kubwa mama 350,000. Mama, mi sivai mawigi shoga yangu, nikitoka na kilemba changu.
Mm. Mm.
Mama wewe mtandio na kwenda kununua mama, sitaki shida, sitaki dhahama. Tena nitakuwa na mitandio yangu mitatu, kila mtandio wa bei rahisi pale 35,000. Nafanya kubadilisha tu shoga yangu. Nikiingia pale ninanukia jini Maimuna akae pembeni.
Ndio.
Watu badala ya kumwangalia kama ni bi harusi, watu wote wanakuangalia wewe.
Ai. Anaona raha, ufahari bibi, ufahari.
Mtu akitaka kwenda kucheza taarabu acheza karibu na wewe. Kaangalie maisha yake.
Mm.
Mama akirudi, mama madeni kila siku zapigwa hodi, mwambie mama hayupo. Mwambie mama hayupo. Sasa unakutana na mtoto, mama amesema hayupo. Unajua hakuna mwanaume anayependa kuona mke wake anadhalilika.
Taki
Hakuna mwanaume anayependa. Hakuna mwanaume anayependa kuona mke wake anadharauliwa, hakuna. Lakini mwanaume anajitahidi kufanya kulingana na nini? Na kipato chake.
Na uwezo wake.
Kwamba mke wangu mimi uwezo wangu kununulia wewe nguo 45,000.
Mm.
Ah, nguo 45,000 hiyo vipi? Ah, kama mwenzangu haiwezekani.
Alafu somo mimi najiuliza swali.
Siendi. Siendi kwa shughuli, siendi.
Eti wakati anakuja kuchumbia, si uliuona uwezo wake? Si uliujua?
Ndio.
Anaweza kajikuna mpaka wapi?
Kwamba akijikuna anaishia hapa kwenye hili jembe hili la mkono wa kushoto.
Kama mpaka hapa au hapa, eh? Ndio. Hasa tena kwenda kutaka mambo anataka ajikune mpaka afike kwenye makalio kwa chini inakuwaje?
Alafu na kujikuna yenyewe. Unajua unaweza ukajikuna ukafika kwenye makalio.
Eh. Ndio.
Inategemea unajikunaje. Sasa ile kupeleka mkono hivi, lazima yule mwanaume ule mkono utateuka.
Ni kweli. Kufika juu mpaka uje ufike huko chini huko. Kwa kweli.
Na ukiteuka tayari atakupo mlemavu. Sasa wewe watu hawajaamka asubuhi, mama anagongwa hodi.
Mm.
Shoga yangu uliniambia pesa yangu unanipa kabla shughuli. Shughuli imepita shoga yangu, una pesa yangu mama, nipe pochi langu. Baba watu ndani kalala kapumzika, mama anasikia tafurahi.
Maskini, nasikia kelele mtindo mmoja.
Alamu ya simu haijamwamsha mama, anamshwa na alamu za wadai madeni.
Alafu unajua watu wapo shoga. Wapo wanawake wa hivyo. Bora umeongea umewasaidia waume zao. Ila na wanaume wenyewe pia waangalie.
Ishi kulingana na hali yako.
Mm.
Sasa mwanaume hapo angalie nini shoga yangu?
Angalia na mwanamke wake ana tamaa sana aje aachie aone kabisa.
Wewe unadhani yale mambo kabla hawajaolewa wanaonyesha shoga yangu? Tena ajifanyie mume wangu nakwambia Allah atakujalia kipato hicho kitaongezeka shoga. Akikaa sasa auta mapembe.
Mm.
Anaona aka mwenzangu maisha nimechoka mie mwenzangu.
Mimi na rafiki yangu kabla ya kuoa nilimuonya, nikamwambia huyu mwanamke atakupeleka puta. Hivi tunavyoongea yameshindikanika kwenye ndoa.
Donte.
Haya. Mwanaume anaambia mwanamke anamwambia mume wake, na shughuli ya kwenda kutunza kwenye birthday usirudi bila 500,000.
Astaghfirullah.
Birthday inaenda kutunza kabati shoga.
Anaenda kutunza kabati.
Kabati inaenda. Sasa natafuta hela nimpe mke wangu, natafuta hela nimpe mke wangu anaenda kutunza kabati mie makubwa.
Ndani kwake kabati analo. Ndani kwake kabati analo.
Wana.